Hivi karibuni mwezi huu Januari tarehe 12 mwaka huu wa 2025, maeneo ya Tandika, tulipata taarifa za kuibwa kwa watoto wawili wadogo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine miaka 4. Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani akishirikiana na mganga mmoja wa kienyeji wa Kimara walikula njama na kufanikisha kufanya kitendo hicho cha kihalifu cha wizi wa watoto. Upelelezi ulifanyika baada ya kupata taarifa hizo na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wema walifanikiwa kuwapata watoto wote hao wawili wa kiume na kike nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtuhumiwa pia katika shauri hili aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim Sharifu mwenye umri wa miaka 43 ambaye anakaa maeneo ya Kimara Baruti Ubungo. Watoto wote hawa wawili wamefanyiwa vipimo na madaktari na kubainika afya zao ni njema na wamekabidhiwa kwa wazazi wakati shauri hili uchunguzi wake ukikamilishwa ili watuhumiwa waweze kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kisheria.
Kama mtakumbuka katika tangazo ambalo tulitoa mwanzo, nilirekodi mimi mwenyewe kwa simu yangu kwa kuomba wananchi waweze kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuwapata watoto. Kwa hiyo ndio nilituma ile audio pamoja na zile picha kwa wananchi. Kwa hiyo mimi ndio nilihusika na swala lile, na mimi ndio baba wa watoto ambao walipotea. Naam.
Ungeweza kutuelezea ilikuwaje mpaka mkawapata, mlitumia mbinu zipi?
Kwa swala la kuwapata, hilo ni swala ambalo sisi hatukushughulika kuwapata, waliowapata ni polisi. Kwa hiyo kwa swala namna gani walitumia, mbinu gani walitumia kwa ajili ya kuwapata watoto, nafikiri polisi watakuwa na majibu zaidi, kwa sababu hata sisi tulipouliza walishindwa kutujibu, wakasema kwamba wanaendelea na upelelezi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunahitaji pia kufahamu kwamba wamewapataje pataje. Ndio.
Na toka wanapotea mpaka wanapatikana ilikuwa ni muda gani?
Toka wanapotea, wamepotea tarehe 11 majira ya saa 12 jioni na wamepatikana jana asubuhi. Naona sisi tumepata taarifa kutoka kwa polisi kwamba njoni kituo cha Temeke, no, Chang'ombe polisi, ili muweze kuwatambua watoto wenu. Kwa hiyo tulienda pale na tuliwakuta pale. Kwa hiyo vipi waliwapata, nafikiri wao watatufahamisha zaidi.
Kuhusika kwa dada yenu wa kazi katika tukio hilo, labda alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa kweli sifahamu vizuri, kwa sababu mambo haya yanahusisha sana na namna gani alipatikana. Watu wengi wameuliza sana swali hilo, lakini ni mama wa watoto ndiye alimpata huyo msichana wa kazi, na nafikiri mtaona katika waandishi wa habari walishamuuliza swala hili kwamba alimpataje pataje na alishaeleza. Kwa hiyo hayo majibu nafikiri yalishatolewa.
Ungetusaidia sisi ambao hatukuwepo wakati anaelezea.
Mimi simfahamu huyo msichana wa kazi kwa sababu ni siku nne. Siku nne, hata kama mtu umempata mtu wako wa kazini, si rahisi kumwambia kaa hapa nikupige picha. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi simjui mimi hata yani kumuona ni siku nne tu.
Ni amekaa siku 4 nyumbani.
Yes.
Na ndio tukio likatokea.
Yeah.
Labda una neno gani sasa kwa jeshi la polisi kwa kazi waliofanya?
Jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri ya haraka, na nategemea kwamba watakuja na majibu tena mazuri zaidi, kwa sababu mfanyakazi ni ameondoka na watoto, ni mtu dhaifu tuseme. Jeshi la polisi lina nguvu sana na litampata tu, na litakapompata na sisi tutapenda sana kujua alikuwa na dhamira gani ya kuwachukua watoto.